Katika sherehe ya 40 ya mtoto wa Kusah pamoja na Aunty Ezekiel, mastaa mbalimbali wamehudhuria, lakini pia moja kati ya watu ambao wametokea kipande hiki ni Amber Lulu. Niko naye hapa. Amber, uko poa?
Yeah, niko poa.
Kwanza kabisa leo tumehudhuria hapa kwa ajili ya Kusah na Aunty. Labda neno kutoka kwako kwa wawili hawa na kwa mtoto wao Nono, una kipi cha kuambia?
Mimi I wish blessing always, kwa sababu ni kitu kikubwa, ni hatua kubwa watu ambao wamepiga. Kwa hiyo I think ni kitu kizuri.
Sawa. Watu wengi walikuwa kwanza hawaamini au hawana 100% kwamba mtoto wa anti baba yake ni nani. Labda binafsi wewe umekuwa surprise leo kwa mara ya kwanza kujua kwamba Kusah ndo baba mtoto au ulikuwa unajua tokea mwanzo?
Mimi I know Kusah. Naweza nikasema mimi ni kama Kusah sijui ana miaka mingapi. Mimi naweza labda nikawa mkubwa mdogo. Tunaheshimiana, ni watu ambao tushafanyaga nyimbo, ni watu ambao tushakaa sana kuhadisiana vitu vingi. Kusah ni mtu ambaye alishataka kuniandikia nyimbo, tukakuta tukaheshimiana, na alivyokuwa na mahusiano aliniambia, alivyopata matatizo yake Nairobi alikuwa tunawasiliana, baadaye yuko sehemu nyingine akaniambia kwamba sasa hivi bwana ndo mama. Kwa hiyo ushaelewa. Kwa hiyo ni bro ambao naangalia ameshapitia vitu vingi. Kwa mimi nilikuwa najua, lakini sasa nisijifanye kielele kwa mimi ni chizi sana au mweu sana kuingilia maisha ya watu. Nijifanye mimi ndo na uhakika kuliko hata mwenye mimba au mwenye mtoto. Yes.
Okay, Instagram maneno yamekuwa ni mengi sana. Watu wanakuambia nani Kusah ni mdogo, nani anti ni mkubwa. Kusah mdogo, anti ni mkubwa. Sijui labda comment yako Amber hapo ni nini na kipi ambacho unawaambia watu ambao wanakuwa wanadisi vitu kama hivi?
Kwani kuna sehemu imeandikwa wapi naingia wapi na wapi itakiwa iingie na wapi inabidi isiingie? Wapi imeandikwa?
Kuna?
Kwa kosa liko wapi hapo? Wapi imeandikwa kwamba hapa ni hivi na huyu ni hivi na hapa ni hivi? Sasa wewe udogo mpaka wakaendana mpaka wakazaa udogo wao unamata vipi? Yaani unamata vipi katika mahusiano nao? Au inamata vipi katika maelewano nao?
Okay, umezungumza kwamba unamjua vizuri tu Kusah. Bila shaka utakuwa
Namfahamu, ukisema namjua,
labda kwa ulivyojua wewe mahusiano yao mpaka leo wamefika wametuonesha mtoto.
fahamu, unajua kumjua naye vitu vingine.
Labda umeyafahamu mahusiano yao kwa muda gani sasa?
Muda mrefu sana sana.
Miaka mitatu.
Muda. Yaani naweza kusema mara 7 miaka miwili nyuma.
Kipindi hicho basi hata anti hajaachana na mzazi mwenzake.
Yaani mimi nafikiria hivyo.
Huku ni mbali sana, mastaa wengi ni wachache ambao mmetokea. Labda kitu gani ambacho kimekusukuma wewe ukaamua leo kuja kumpa support Kusah na anti?
Kusah ni mtu ambaye kwanza kanitungia nyimbo, acha nyimbo, kanitungia nyimbo. Ni mtu ambaye nimeishi naye vizuri. Kanitungia nyimbo ambayo kwa sasa hivi nikiweka sasa hivi YouTube ina miaka zaidi ya 100 mbele itakuja kunilipa. Mimi kuja huku kwa Kusah huko anti hainilipi chochote. Sio kama vile kimenilipa, hapana. Ni yani katumia kipaji chake kuwaaminisha watu kwamba Amber anaweza zaidi mnavyomchukulia. Na nyimbo inaishi. Mwanangu, vibibi na vibibi na vibibi, yani na watu wote watakuja kuona kwamba mamangu msanii. Nyimbo hii tungeona. Kwa hiyo ni memory ambako ni maisha yanabaki alama. Mimi kuja hapa inaweza kama leo vikawepo kesho vikapotea, umuhimu wangu usionekane. Lakini Kusah kanionyeshia, yani ile mimi naingiza hela, Kusah yupo kwake, mimi naingiza hela kupitia nyimbo leo nitungie. Kwa hiyo kama ni kitu kikubwa.
Moja kati ya vazi ambalo limekupendeza sana leo Amber ni dera, kwa sababu nilishakuzoea kukuona kwenye vinguo fulani vile. Labda kitu gani leo kimekusukuma leo ukatinga dira afu baadaye umetokelezea mbali?
No, sababu tuliambiwa tuvae sare, nikawa nimesahau sare, kwa hiyo nikaamua nipite kwa RJ Fashion, nichukue dash dash ningae ngae ning'are. Hii si inaitwa dash dash, mimi navaa. Lakini usijue vitu vyangu visijilia na sometimes tunaenda na mazingira, sio kila sehemu uchizi, tunaenda na mazingira sometimes, unajua, you understand?
Labda nani Amber, Mungu akajalia na wewe siku ukapata mtoto, tutegemee pia kuona 40 sherehe kubwa kama hivi.
Kama itahusika itahusika tu.
Lakini pia story ambazo ziko mimi mwenyewe binafsi nimezisikia, sina uhakika nazo. Wanasema Amber sasa hivi haonekani, kanenepa sana, kwamba naye pia anataka kutuletea kimjomba, yani kwamba wewe ni mjamzito. Hebu tuweke sawa.
Mimi mwenyewe ni uso hata sijui.
Hainihusu.
Hauna kitu.
Hainihusu, yani swali lako mimi halinihusu.
Kwa hiyo ni kwamba ni uongo vitu ambavyo
Swali lako halinihusu bro. Mimi halinihusu.
hauna kitu kabisa.
Halinihusu swali, sababu unauliza chochote, yani halinihusu, yani sio swali langu.
Basi.
Labda wako umemesa.
Sawa basi tutoke kwenye swala hilo twende huku. Juzi ulionyesha kitu kimoja cha kiungwana sana, watu wengi walishangaa baada ya msanii mwenzako kupata matatizo na ukamposti na kumpa pole kwa kile ambacho kimemtokea kama binadamu, na pale chini akaja akakushukuru. Labda tofauti na pale Instagram, ulimtafuta labda private ile kishikaji na kiusanii zaidi, labda mkaongea.
Unajua mtu anapokuwa kuna tatizo, anaweza kazima simu, anaweza asipatikane kabisa kwenye simu, anaweza kaona kama mieyusho. Yes. Lakini hii tumpe tu pole. Nikianza kuongelea vitu vingi sana vihusiane. Yaani kama tushampa pole tuendelee kumpa pole tu mpaka ile adhabu yake itapoisha.
Sawa, labda kutokana na situation hii, kitu gani wewe kama msanii umejifunza kupitia hii sakata zima ambalo limetokea hivi karibuni?
Nilichojifunza hata nikiwekea watu darasa hawezi kuelewa kama hutonielewa. Kwa hiyo kama ukinielewa it's good. Yaani wewe mwenyewe kama mimi nilijifunza, watu wangapi wamejifunza? Kwa wangapi ni wasanii upcoming ambao wanakuja, ambao wanatarajia? Ni watu wengi ambao kila mtu, kwa hiyo nikiongea changu nitaonekana kama labda maybe sometimes labda hajakichukulia upande huu, hajachukulia kwa hiyo kila mtu aelewe anavyoelewa. Mimi sina cha kusema nimejifunza. Nilichojifunza mimi kiko kichwani kwangu na wewe jifunza kingine kitakuwa kichwani kwako. That's it.
La mwisho nataka nikuambie, Amber, chochote cha kuambia wale watu ambao wana force kwamba Amber ana mimba, Amber Lulu ana mimba, Amber Lulu ana mimba. Yaani wana force na wanaongea ni kama kuna uhakika, wakati mwenyewe umesema swala alikuhusu, unaambia nini?
Hainihusu. Hainihusu hilo swala.
Alikuhusu kabisa. Amber, cha kumalizia chochote kwa kumwombea Kusah na Anti.
Pia nao hawanihusu.
Kusah na Anti pia wako. Uko hapa kwa ajili ya nani Amber? Bwana amesema
Sasa ndio maana yaani wewe unataka kunichanganya au Kusah na niambie kitu gani wakati wao mpaka wameshakaa wote. Ina maana yaani sina cha kuwashauri sababu anti naamini ana akili kubwa sana mpaka kuweza kukaa na Kusah, na Kusah naye ana akili kubwa sana kukaa na anti. Sasa ukiniambia tena niwashauri nini, mimi nawashauri nini sasa?
chochote cha maisha. Sawa, tuende kwenye project. Vipi ngoma mpya labda Amber, kitu chochote kipya cha kwako ambacho kinakuja?
Kwani hapo sasa ndo unaanza kugombana. Nimetoa nyimbo jana, leo unaniambia ngoma gani mpya? Wewe hujui kama nina ngoma?
Ngoma yako naijua, tofauti na ngoma kingine kipya labda.
Hakuna kipya. Mimi na ngoma yangu mpya inaitwa Una Shilingi Ngapi? Kwa watu wanifuatilie sana, walink ni bio, alafu pia na sisi kama mtu tujue na sisi hatuwajui. Na hatujui.
Haujui na vikuhusu
Na mimi sijui. Havinihusu, sio vitu vya sijui.
na vitu vyako hivi. Amber. Beze, yani umependeza sana kiukweli.
Thank you, man.
Umependeza. Mwili umetia shavu. Hapo unaonekana kabisa mwili wa hela yani.
Ne.
Yani umetakata, umenawiri. Mtu ambaye anashikilia basi fresh.
Shout out kwako mwanangu ambaye unanibambia, shout out kwako mwanangu ambaye tunalala wote, shout out kwako mwanangu ambaye unanipenda sana. Shout out baadaye na mimi nije kupata noma, shout out kwake, shout out kwa kila mtu, shout out kwa mtangazaji.
Na shout out za mwisho.
Shout out everywhere.
Ewe.
Shout out kwa mwanangu ambaye nalala naye kila siku.
Au sio?
Yes.
Mimi nikushukuru kwa time yako.
Shout out kwa nimesahau nini?
Ne.
Shout out kwa mashabiki. Nilisahau.
Mashabiki.
Nimesema nela naye, nimesahau mashabiki.
Na hata wanaokushukia pia.
Shout out kwenu, yani shout out everywhere.